GB 64 huko ndugu yangu.
Bwana, mimi nipo kabisa.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Tshabalala.
Mambo ametua Jangwani.
Chuma kilichoishi misimu 11 ndani ya Simba. Mtoto wa Simba. Leo kaamua kuisaliti timu.
Captain.
Kapteni wa Simba.
Amewauma sana mwamba.
Hamna, kawaida tu, ndo mambo ya mpira. Kwani walishafanywa baba zake na mababu zake. Sababu kama Zamani Mogela yule ni baba, umeelewa eh? Ni baba wa nani? Wa nani, wa Zimbwe Junior. Na alishawahi kufanya hivyo. Alitumikia Simba misimu 11. Umeelewa bwana, msimu wa 12 akaondoka akaenda Yanga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira wa Simba na Yanga, vitu vya kawaida sana. Kikubwa ni uhitaji tu wa mwalimu. Kama mwalimu haupo kwenye mipango yake, basi unaachiwa unakwenda tu. Hivi ni kawaida sana. Kaondoka Mkude, kaondoka Chama, umeelewa bwana? Wameondoka wachezaji wengi ndani ya Simba wanaelekea Yanga, lakini baada ya kutumika sana. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, mwacha akatafute changamoto zingine, ameitumikia sana Simba.
Nadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa Zimbwe Junior kuondoka ndani ya klabu ya Simba.
Ulikuwa sio wakati sahihi kwa maslahi yake yeye, lakini sio ya klabu. Kwa klabu haina shaka kutokana na umri wake, sawa, age imeshaenda na ameshaitumikia sana klabu, ashajenga mazoea na klabu. Kwa upande wa klabu kuondoka kwake ni maslahi kwao, kwa klabu, sawa eh? Lakini kwa upande wake yeye Tshabalala haina afya. Kwa sababu gani? Alitakiwa aendelee kuwepo ndani ya Simba. Kama kuondoka angeondoka kiheshima. Yaani kama kuondoka alivyoondoka kama hivi, klabu simeachana na wewe, alitakiwa asiende Yanga kwa wapinzani wao, kwa sababu tayari ashatengeneza nini kama chuki fulani, na wale ninavyojua mimi lazima watamlazimisha, kuna maneno awe anaongea, kuna vitu awe anafanya kwa ajili ya kuwakela nini, kuwakela Simba, si umeelewa? Sasa mwisho wa siku tayari inaleta sintofahamu, uaminifu tena na Simba unakuwa haupo, kwa sababu mimi ninachofahamu malegend wengi, sawa, kwa mfano kina Mputu, kina Mchawi Karaba, wote si unaona, sawa, wako kwenye nini, kwenye benchi la ufundi la nani, la klabu yao, wanatumika kama malegend. Ukienda Real Madrid, sawa, wachezaji wengi wapo pale kama nini, malegend. Lakini we angalia hivi, unaweza ukatoka Real Madrid afu ukaenda Barcelona, alafu baadaye Real Madrid wakakutumia wewe kama legend wao, si umeelewa eh? Kwa hiyo zile shughuli zile za Simba hawezi kuaminika tena, kwa sababu tayari watakuwa washamtoa katika nini, yeye Mkude, Chama pamoja wameyafanyia makubwa Simba, lakini hawawezi kuaminika tena kutokana na kitu alichokifanya kwenda upande wa nini, wa upinzani.
GB 64, tunaweza tukasema ubora wa Zimbwe Junior umepungua na ndio maana Simba Sports Club umeamua kumwacha aende Young Africans.
Unajua ubora wa beki uko kwenye pande tatu, sawa eh? Mchezaji uko kwenye pande tatu, kwenye kuzuia, kuchezea mpira, sawa eh? Na swala la kushambulia. Kwenye swala la kushambulia 100% yuko vizuri, wakati timu inashambulia Zimbwe yuko vizuri. Kwenye upande wa kodi kuchezea mpira Zimbwe yuko vizuri, lakini upande wa uzuiaji ndio una matatizo, kwa sababu magoli mengi ya Simba yanafungwa kupitia upande wa nini, wa Tshabalala. Magoli mengi sana yanatokea huko upande wa nini, upande wa Tshabalala. Sasa huenda mwalimu Fadlu Davids alikuwa anahitaji beki, sawa ambayo mwenye kalba ya uwezo wa kuzuia, sawa kuliko kushambulia tu peke yake, kwa sababu mechi za kimataifa inatakiwa uzuie na ushambulie. Kuna mechi za wewe unatakiwa uzuie, kuna mechi hata hapa za nyumbani sometimes mpinzani anaweza akaja vibaya, unatakiwa uzuie. Sasa inawezekana mwalimu Fadlu Davids akaamua kutafuta nini, mchezaji mwingine mbadala wa Tshabalala ili aweze kuja kufanya nini, kuja kumpa nini changamoto Tshabalala. Hata msimu mwaka jana na Simba, kama ukitaka kuona kwamba Tshabalala alikuwa hana uhitaji Simba, angalia msimu mwaka jana, kama Tshabalala angekuwa na uhitaji Simba wasingetoa pesa nyingi kwenda kumsajili mchezaji ambaye ni professional kwa ajili ya beki. Kwa nini wasitafute forward? Lakini wameenda kumtafuta beki namba 3 Alisia, tena wa timu ya taifa ya Burkina Faso, sawa eh? Wamemleta kwa ajili ya kuziba pengo la nani? Pengo la Tshabalala, kuja kusaidia na Tshabalala, lakini mwisho wa siku yule beki ameshindwa kumchallenge nani? Tshabalala. Aliletwa vile vile Gadiel Michael, lakini mwisho wa siku naye vile vile ameshindwa kumchallenge nani? Tshabalala. Ingawa Gadiel Michael mpaka timu ya taifa AFCON ile tuliocheza Misri, yeye ndo alikuwa nini? Alikuwa beki namba 3. Sawa, Tshabalala alikuwa anatokea benchi, lakini alivyokuja Simba, kuja kuungana na Simba, kuja kucheza na Tshabalala, tayari Tshabalala nani Gadiel Michael akaanza kupoteza ule ubora wake. Sasa hatujui tatizo ni nini. Inawezekana likawa tatizo vile vile viongozi wameliona wakaamua bora basi aende ili akija mchezaji mwingine tuangalie tatizo litakuwa wapi, kwa sababu washakuja mabeki zaidi ya wanne, wote wanashindwa kufanya nini, kumchallenge nani? Tshabalala. Sasa haiwezekani kwamba ni science ya mpira au na tradition nazo zinakuwa umaumo, kwa sababu propaganda nyingi zilikuwa zinatembea kwamba Tshabalala yuko vizuri katika masuala fulani. Kwa hiyo unakuta Gadiel Michael pamoja na ubora wake wote wakati uko Yanga na mpaka timu ya taifa, yeye ndo alikuwa namba 3 panga pangua, lakini alishindwa Kumchallenge nani Tshabalala na ubora wake ukapotea. Ukija Asante Kwasi vile vile alikuwa ni bora sana. Asante Kwasi alikuwa ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuattack, ana uwezo wa kuchezea mpira na ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuzuia. Tena ni beki imara sana. Lakini alivyokuja Simba alishindwa kumchallenge nini Tshabalala mpaka mechi na National Rally akawa anafikisha macho. Sasa haijulikani nini, akaomba kutoka. Alivyotoka pale biashara yake ndio ikawa imefanya nini? Imekwisha. Tshabalala akarudi tena kwenye namba yake. Sasa msimu huu unaona Valentino Nouma naye amekuja hivyo hivyo, ni beki bora. Sawa, alikuwa anacheza vizuri katika timu aliyotoka Kongo mpaka timu ya taifa alikuwa anaitwa mpaka AFCON ya Ivory Coast alikuwepo. Nakumbuka mechi ya Ivory Coast ya ile katika AFCON ya Ivory Coast ilikuwa mechi ya Burkina Faso na nani? Na Morocco. Sawa eh? Alicheza kwa kiwango kikubwa sana mpaka Ashraf Hakimi alimfuata ule dogo akaenda kupiga naye picha na wakabadilishana jezi. Kwa alikuwa na kiwango kikubwa, alafu ni umri wake vile vile mdogo. Lakini mwisho wa siku Valentino Nouma naye alivyokuja Simba akashindwa kufanya nini? Akashindwa kuichallenge nini? Kumchallenge Tshabalala. Matokeo yake naye vile vile akapoteza ubora na hatimaye msimu mmoja Simba wamefanya nini? Wameachana naye. Sasa ndio maana msimu huu wafanye nini? Aende, kwa sababu Simba angekuwa na mhitaji asingemwacha Tshabalala, kapteni wa timu na ukubwa aliokuwa nao. Sawa, kumwacha kufanya nini? Kumwacha kufanya nini mpaka anamaliza nini? Anamaliza mkataba. Kwa hiyo ina maana hakuwa katika mipango ya nini ya mwalimu, na ndio maana tumemtafuta nini? Beki mwingine. Sawa, beki mwingine kutoka wapi? Kutoka Namungo, bwana mdogo aje kukuzwa, lakini kuna beki wa kigeni ambaye anasajiliwa kwa hela nyingi ila kukaa katika nafasi ya nini ya Tshabalala.
Imekuwa ni ngumu sana kumpata mrithi sahihi wa Zimbwe Junior katika misimu miwili mitatu iliyopita. Uone kama inaweza ikawa ni shida kwa mnyama Simba kuelekea msimu unaofuata.
Hapana, wachezaji wako wengi, wachezaji wako wengi, isipokuwa ni viongozi tu kwamba wakuamua kumsaka mchezaji yule ambaye yuko zaidi ya Zimbwe. Lakini mimi naamini kabisa kuna namba tatu bora, namba tatu nyingi zipo ambazo zinaweza kucheza zaidi ya nini? Zaidi ya Zimbwe Junior. Waachane naye. Ukisema tatizo ni pesa, sio kweli. Kuna wachezaji wamesajiliwa kina Mpanzu mpaka mabilioni, kina Soa mpaka bilioni wamesajiliwa. Iweje yeye Tshabalala asipewe milioni 200 300? Ni hela za kawaida. Kwa hiyo hakuwa kwenye mpango wa mwalimu Fadlu Davids.
Vipi jicho lako la kimpira? Tumeona watu wengi sana wanazungumza safari ya Mohamed Hussein. Kwa upande wako unaiona wapi akiwa Young Africans?
Mimi naona anaenda kupata challenge kubwa sana. Sawa, atakwenda kupata challenge kubwa kwa sababu kule kuna Shadrack Boka. Sio, umeelewa, kuna Shadrack Boka, kuna Kibwana Shomari naye vile vile sometime anatokea upande wa nini, upande wa kushoto. Na kule kama unavyojua kule mbigili nyingi kule. Inawezekana kule sasa wakaenda kushindana na mbigili kwa sababu ya Ukwasi mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Na Wakongo huwa mara nyingi, umeelewa bwana? Wakongo huwa mara nyingi hawaingii kwenye vibuyu. Sasa mimi naona tatizo litakuwa liko hapo. Mimi naona kama anaenda kupoteza ubora wake. Kama Mkude alivyopoteza ubora wake, Chama alivyopoteza ubora. Kwani wako wapi sasa hivi? Wewe unawasikia?
Sio wale ambao sio wale waliotoka Simba.
Chama aliyetoka Simba na Mkude aliyetoka Simba unawasikia tangu waingie Yanga? Kwa hiyo wako tofauti. Kwa hiyo hata Tshabalala mimi najua kabisa msimu wa mwakani inawezekana jina la Tshabalala likawa ndio mwisho wa kuimbwa.
Tuko wapi hapa JB Cement? Tumekuona mazingira mapya leo bwana.
Hapa niko kwa bwana Nicodem Mazulia. Sawa, Nicodem Mazulia huyu ni mwana Simba, ni mwanachama wa Karume Unstoppable, wa tawi langu. Wa tawi langu huyu ukiona red carpet ile imetandikwa pale tawini, sawa, basi ujue ni nani? Ni Nicodem Mazulia. Ndo katika nini, katika Instagram yake anapatikana hivyo. Ukiandika Nicodem Mazulia basi utakutana naye na utamuona, utapata mahitaji yote. Hapa kuna mazulia, kuna makapeti, kuna mapazia, vyote vinapatikana kwa bei ya rejareja na bei ya nini, na bei ya jumla. Ukimtaka kwa WhatsApp namba unaweza ukampata vile vile kwa 0759 67 15 39. 0759 67 15 39 au namba nyingine ya WhatsApp ni 0658 805 010. Hizo ndio namba za WhatsApp za Nicodem Mazulia. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye Instagram utampata kwa Nicodem Mazulia. Hapo utapata mahitaji yote ya mazulia unapata kwa bei ya jumla na rejareja. Yaani ukitaka jumla na wewe unaenda kuuza basi hapa unapata. Yaani retailing na wholesale zote zinafanya nini, zinapatikana. Hapa vinapatikana kila kitu, makapeti, mazulia, mito, kila kitu vinapatikana hapa.
Maeneo ya China Plaza.
Hapa tuko yuko opposite na China Plaza. Ukija ukimuulizia tu Nicodem Mazulia ndio duka kubwa kuliko maduka yote hapa. Kwa hiyo ukija hapa Benjamin Mkapa kwenye mazulia hapa opposite na China Plaza unampata Nicodem Mazulia. Na kama uko mbali unahitaji kufanyiwa delivery unafanyiwa popote pale.
Yaani unaletewa zulia popote ulipo, na ndio maana tumetaja hizo namba za WhatsApp na vile vile kwenye Instagram yake ukiingia basi utampata, utachagua aina za mazulia na utaletewa popote ulipo pale. Delivery inafanyika hapa.
Sawa sawa. Bana JB, sina tuhamie upande wa pili. Nimeona Young Africans wametambulisha jezi za mazoezi. Umeziona mwamba?
Zile ni ndio syndicate zao kila mwaka, kwani wanakuwa gawana jezi za mazoezi?
Zipo lakini.
Si zipo? Ndo zile zile.
Vipi bora wao?
Tunachotaka pre-season jezi.
Sasa
Yaani jezi zitumike kwa ajili ya pre-season tu. Sio jezi za mazoezi. Simba Yanga wote kila mwaka wanazo.
kwani zile za kwenu
Tatizo sisi tulicholeta sisi ni zile ni za pre-season.
sio mazoezi?
Sio mazoezi. Za mazoezi ni zingine. Jezi za pre-season ndio tulizotambulisha sisi, ndio zimeonekana. Za mazoezi ni rangi kama nyeusi na kijivujivu. Si umeelewa? Lakini nyekundu ina weupe, zile ni jezi za mechi kwa ajili ya mechi za pre-season tu.
Nyekundu na nyeupe. Moja yao.
Ehe, alafu nyeupe ina michirizi, ina nyekundu humu pembeni humu kwenye mbavu, zile ni kwa ajili ya mechi za away za nini? Za pre-season. Kwa hiyo bado hawajaiga na hawawezi. Alafu ile third kit, ile ni jezi ambayo itakuwa ni kama third kit kwa ajili ya pre-season tu. Sio umeelewa? Yaani wachezaji wakati wanaingia kabla hawajaanza mechi kwenda kufanya warm up, lakini jezi za mazoezi sisi hatujatambulisha, hatutambulishi jezi za mazoezi sisi. Jezi za mazoezi, umeingia kwenye mtandao wa Simba. Kwani umeona wachezaji wamevaa nyekundu na nyeupe? Wamevaa nyeusi, kuna nyingine za kijivujivu, umeelewa bwana, nyingine grey iliyopooza ina weupe humu. Sijui umeelewa, kama kawaida Diadora. Lakini hatujatambulisha sisi jezi za nini? Za mazoezi. Sisi tumetambulisha jezi za pre-season. Waelewe pre-season. Kwa hiyo tofauti upo bado. Bado hawawezi.
Ubora wake vipi lakini kwa kuziangalia?
Ubora wa jezi zao.
Umeziona lakini?
Jezi zao ni bora, lakini huwezi ukalinganisha na ubora wa jezi za Simba. Jezi za Simba hazikupingwa na mtu yoyote. Yaani mpaka mashabiki, mpaka watu wote wanakuambia Simba auze hizi jezi, lakini wakaambiwa haziuzwi, hizo ni za pre-season, subiri jezi yenyewe. Kwa jezi zao ni za kawaida sana. Kwanza ina chata gani?
GSM.
Kampuni kubwa ninazozijua mimi za kutengeneza jezi ni Umbro, Adidas, Diadora, Nike na Puma. Hizo ndo kampuni kubwa za kutengeneza jezi. Za kwao kampuni gani? Huwezi kushindana na Simba msimu huu. Sisi tuko bora katika kila kitu msimu huu. Yaani kuanzia jezi, mavazi, viatu. Umeona viatu vya Simba? Mbona hawakuonyesha viatu?
Vile viatu vile, yani kila kitu kaleta.
Umeelewa? Wewe umeona wameonyesha viatu, wameonyesha tu majezi ya mazoezi, viatu. Simba mpaka training za mazoezi, training shoes, mpaka sandals zote ni Diadora. Yaani wanafunzi wote, wachezaji wote wako katika uniform. Mpaka viatu vya kuchezea mechi. Si umekiona kile kiatu cha kuchezea mechi? Si umeelewa? Mpaka viatu vya kuchezea mechi vyote Simba huwezi kumkuta mchezaji huyu ana Nike, huyu ana Puma, huyu sio kaja Karume kama wanavyokuja wachezaji wa Yanga kina Bareki walikuwa wanakuja kununua viatu. Sisi huko hatuko, tushahama. Sasa hivi timu nzima inavaa Diadora. Si umeelewa? Kwa hiyo bado sana wa mwezi. Jeruti ni mtu mwingine sana.
Hatuwezi tukasema kwamba Jeruti kwa uzi wa Young Africans ambao umeonekana amepata mpinzani sahihi.
Jeruti apate mpinzani? Jeruti hana mpinzani. Hana mpinzani bado sana. Yaani hata ukichukua jezi yao quality yake na ukichukua jezi ya Simba ni vitu vile tofauti, kuanzia kitambaa, design, quality, ubora wa jezi mpaka nembo inayotengeneza jezi. Yanga bado.
Bado sana.
Yanga bado. Wewe mwana mchezaji gani amevaa jezi imeandikwa GSM? Mchezaji mkubwa. Yupo?
Au tuna Pacome.
Pacome mkubwa. Unapozungumzia Diadora wamevaa watu Italy, kina Michael Platini, kina Zola, Francisco Zola, kina Buffon wamevaa Diadora. Sasa wewe nitajie GSM, kuna mchezaji gani wa Ulaya amevaa jezi ya GSM? Bado sana.
Bado sana.
Bado sana.
Bana, tuhamie upande wa pili GB. Umekiona kibonzo cha Young Africans, wanasema wamefanya comeback ya maana. Mlianza ninyi kwa kuchana picha. Wao wamekuja na kibonzo, umekiona?
Sisi hatukuanza, walianza wao. Comes around goes around, walianza wao. Ina maana hii wameongeza, tutakuja kumalizia kwenye utambulisho wa Faisali. Hiyo ndio itakuwa ni balaa zito. Watatafutana pale Jangwani. Walianza wao na Mkude mwaka juzi, unakumbuka?
Jana.
Kwa hiyo sisi tukatulia kimya. Sawa eh? Sisi ndio tukaja tukalipiza. Si umeelewa eh? Kwa hiyo wao wameongeza. Lakini vile ni vitu vya kawaida. Kwanza ile haina hata taswira. Hivi umemsikia mshabiki wa Simba wote kasema, jamani bosi wetu katukanwa. Sisi tunajua utani wa jadi. Kwanza pale yani ana hata ufanano wa nani wa Mo Dewji. Si umeelewa? Ana ufanano wa nini wa Mo Dewji Handsome Boy. Wewe unalichora jitu lina mpua limekaa hivi limepinda kama shoka. Yule sio Mo Dewji. Kwa hiyo bado hawajalipa. Yani bado wajitafute sana. Yani mimi hata nilivyoiona ile. Yani sikujua kwamba wanatambulisha nini.
Sikuelewa, lakini ile ya kwetu, yani mtu yeyote hata chia, yani hata mwehu ukimuonyesha tu anajua huyu ni nani. Kwa hiyo bado hawajafanya nini? Hawajalipa. Bado kwenye ubunifu wako nyuma sana. Alafu angefanya Chabalala mimi ningeumia.
Angefanya shabo.
Chabalala, yani Chabalala ndo angekuwepo anafanya vile, mimi ningeumia. Lakini mwisho wa siku sisi huko amefanya Soa. Sio Simba. Wanailaumu tu Simba, aliyofanya ni Soa. Walikuwa wanampakazia kwamba injinia ni baba yake. Kwa hiyo yeye ndo kasema huyu sio baba yangu, kachana, kamweka Mo ndio nini ndo babake. Kwa hiyo aliyofanya huku ni Soa, sio Simba. Kwa hiyo na kule alitakuwa afanye nani? Hajalipa bado. Huku kafanya mchezaji, kule hao kafanya nani? Alitakuwa Chabalala sasa ndio afanye vitu vya kumzia kimo. Kama anaweza, waambie afanye hivyo. Kashindwa Manara kuna ni kuanzia kisimba. Wewe Manara umeshamsikia na watu kana Simba? Ushasikia matusi ya Manara kutoka Simba. Lakini alivyokuwa Simba kuwatukana Yanga, kawaita Yanga viongozi wao suruali zina vinyesi. Umeelewa bwana? Kawaita Yanga wote ni machizi kasoro watu wawili, baba yake na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Manara huyo sio mimi. Lakini ulivyomsikia alivyoenda Yanga Simba ushasikia watukana. Cha Simba kiweza kikiama kiwezi mchezaji wa Simba hata Mkude kafanya tu ule upumbavu, lakini tofauti na nini walivyokuwa na tarajia wao. Kwa hiyo mimi haijaniuma kwa sababu Chabalala angefanya ndio ingeniuma, lakini kwa sababu wamefanya wao na wametengeneza kitu hakina hata uhalisia, bado wako nyuma sana kwenye ubunifu. Lakini huku amefanya mchezaji ambaye yeye ndo alikuwa anaambiwa yule ni baba yake, yeye amemkataa, DNA zimekataa, amechana, amemweka baba anayefanya nini, anayemtaka. Hamna mtoto asiyempenda baba mwenye pesa. Si umeelewa eh? Mtu anampenda baba mwenye pesa. Si umeelewa? Kwa hiyo watu wa Simba hatujaumia kabisa, ni vitu vya kawaida mno.
Kuna watu wanasema kwamba utani wa Simba na Yanga ni kama sasa unaelekea ndiko siko, kwa maana ile kibonzo cha Young Africans. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hili?
Hili ni kweli, hili ni kweli. Sawa, hivi vitu wanatakiwa hawa wasemaji wetu nao wabuni vitu vingine, utani wa kawaida, lakini utani wa kuwatania watu ambao ni mabosi wanaoziendesha hizi timu unakuwa sio mzuri, au viongozi inakuwa sio vizuri. Tutaniane wenyewe mashabiki huku, umeelewa, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina GB, kina Kisugu nani, sisi. Lakini viongozi tuache, kwa sababu wale ni watu ambao wanaheshimika, wana familia zao, hivi vilabu ni vikubwa Afrika nzima, wanajua kwamba wanaongoza, Simba inaongozwa na nani, Yanga inaongozwa na nani. Kwa hiyo tunawadhalilisha viongozi wetu. Kwa hiyo hili na waasa kabisa wana Simba, wana Yanga, tuachane na hizi propaganda, tuachane na hizi nini, hizi biashara. Tudili na utani wa kweli, sio utani ambao unaweza ukapelekea matatizo kwa watu ambao wanaofanya nini, wanaovidhamini hivi vilabu. Mwishoni watakuja watatuogopa, baba, ukienda pale heshima yako unaiweka leani, inakuwa sio vizuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, GB 69.
Mashabiki wa Simba wakae tayari, wajiandae, msitishike na jezi zao. Jezi zao wametambulisha jezi za mazoezi, lakini bado hawalingani na sisi. Sisi hatujatambulisha jezi za mazoezi, sisi tumetambulisha jezi za pre-season. Kwa hiyo tuko vizuri, jiandaeni na jezi. Jeruti amefanya yake. Basi kubwa linaenda kumtambulisha Faisal siku hiyo. Siku ya kutambulishwa Faisal inatambulishwa na basi. Na ndio maana mratibu wetu wa basi amesema kwenye chani tuna wachezaji 7. Sasa wewe utafuta wachezaji 7 ni wachezaji wa kina nani? Bado tuna wachezaji wengine, tambulisho zitaendelea kama kawaida. Kaa tayari kwa thank you 2 zimebaki, na kaa tayari kwa wachezaji wengine 7 watakao kuja kutambulishwa baada ya nini? Baada ya chani. Maanake kuna wachezaji wengine ukiwatambulisha itabidi watoke kwenye vikosi vya timu zao za chani.
Kama yule Bajabel alichomoka.
Si umeelewa? Kama Bajabili alivyochomoka tulifanya makosa makubwa mpaka Wakenya wanatulaumu. Si umeona Kenya wanatoa maklipu kwamba Simba wamefanya nini? Tumewafanyia hujuma. Lakini mwisho wa siku kuna wa South Africa wawili waache wacheze chani, wakishamaliza hii ni mali yetu, tusiwe na wasiwasi, tunywe mtori, nyama tutazikuta chini.
Walisema wako saba eh?
Wako 7.
Saba wako.
Wachezaji 7 wako kwenye chani. Nikutajie?
Na wewe kwanza huyo.
Umeelewa bwana? Kuna Kagoma.
Kagoma wa pili, Kombe,
Umeelewa eh? Kuna Fe, sio Fe.
Fe.
Ana herufi 6.
Ana herufi sita, watatu huyo.
Umeelewa eh? Alafu kuna ni Mae, alafu kuna Tape Masa, Tapele Masako. Alafu wengine wawili siwataji. Simba zote timu ya mchezo mchezo.
Sio, ina maana wanatoka nje hao.
Hey. Si nimekwambia jiandae na thank you 2. Kuna thank you 2, kuna wachezaji wanaenda kwa mkopo. Simba ndo kawaida yetu, yani unaenda na mchezaji pre-season ana enjoy, alafu kule kule anaenda kwenye timu yake. Tunamweka sawa ili akienda asije akatutia aibu. Tunawaandaa tofauti na wao. Wao wanamuuza mchezaji alafu mchezaji anakula bata mwezi mzima, alafu ndo anaenda kwenye klabu yake, mwisho wa siku anakwenda kule anawaangusha, hana analolifanya. Lakini Simba tunawaandaa Kisaikolojia tunawaandaa fiziki, alafu ndo anaambiwa nenda.
Neno moja kwa Nicodem.
Nicodem ni mwana Simba wa nguvu. Namwambia ajiandae na jezi mpya za Simba. Umeelewa? Ajiandae na jezi mpya za Simba. Na wana Simba, njoni tumsupport, ni mwana Simba mwenzetu, ni mwanachama mwenzetu wa nini? Wa Simba. Ukitaka makapeti mazulia utampata. Kwenye Instagram yake andika tu Nicodem Mazulia utapata. Utapata makapeti, utapata mapazia, utapata maduveti. Na kwenye WhatsApp namba nimeshazitaja, ukisikiliza clip hiyo utafanya nini? Utazipata. Au nirudie 0759 67 15 39.